600,000 kama nitakuwa sijakosea, ndio mara ya kwanza, lakini zimeweza kufanya vizuri. Hii inatoa ishara gani nyinyi kwenu viongozi?
Unajua eneo la VVIP ni eneo ambalo lina watu ambao wana hadhi fulani hivi, watu ambao kwa sisi wahangaikaji kukutana nao wakati mwingine inakuwa ngumu kwenye harakati za kimaisha. Kwa eneo la VVIP mara nyingi huwa linatengeneza network, ni eneo la connection. Pale hauendi tu kwa ajili ya kuenjoy football, unaenda pia kukutana na watu, kujenga mahusiano na watu na kufahamiana nao. Kwa tulikuwa tunapata maombi mengi ya watu, tunataka tiketi za VVIP, si tukae pale kwa picha kwa kwanza hapa mwezi gharama zake ni kubwa. Kwa hata sisi mwanzoni tuliweka target tuuze tiketi kama 10 tu, ni nyingi 600,000, lakini tumeona mwitikio unazidi kuwa mkubwa, watu wanazidi kutaka kununua tiketi mpaka zikafika idadi ya 150. Maana yake watu waliokuwa na uhitaji wa kwenda kukaa kwenye lile eneo ni wengi sana, na hivyo tumesitisha tu, lakini bado maombi yalikuwa yanakuja sana kwa sababu ya hiyo network na watu walikuwa wanakutana pale kwa ajili ya kutengeneza connection mbili tatu. Lakini pia kumekuwa na kiu ile ya kupata car gate pass. Hii tiketi ya 600,000 inakuguarantee kupata car gate pass. Kwa kuna watu wengine wao hawapendi usumbufu, hata wakitoka nyumbani aingie na gari yake mpaka ndani. Kwa hiyo tiketi ilikuwa inakupa pia access nyingine ya car gate pass. Kwa hiyo sisi kama uongozi pia kuna mahala tumejifunza kwa kuimprove kwenye tiketi pia za Royal. Tumegundua pia hii car gate pass ina mahitaji makubwa, watu wanahitaji sana. Kwa hiyo kwenye nyakati zijazo watu tukaboresha pia kwenye tiketi za Royal, tukaongeza hizo package, watu waendelee kunufaika na klabu yao. Pengine hata za VIP zitafika wakati tukiweza kuzungumza na vizuri na wenye uwanja tukapata eneo la ndani ambalo parking yake ni nzuri, tiketi za VIP hizo zikaenda na car gate pass, ili mtu akinunua ajue anaingia na gari yake ndani moja kwa moja.
Ali, labda
Mwaka jana hali nakumbuka mlisema sold out ya ukweli, na kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni siku 2 kabla ya tukio.
Yeah.
Unaona msimu huu mkivunja rekodi yenu wenyewe?
Yaani bila shaka yoyote ndugu yangu, msimu huu tunakwenda kumaliza tiketi mapema sana. Hawa unawaona mashabiki wapenzi wa klabu ya Young Africans, kilele cha wiki ya wananchi kwao sio mechi, kwao ni sikukuu, ni tukio kubwa la kihistoria ambalo linafanyika mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo tiketi zitamalizika wala hakuna shida yoyote. Na uzuri Yanga Afrika sisi hatufanyi mambo ya kilanguzi. Yaani hawezi kununua mtu tiketi 10,000, tiketi sio elfu ngapi akategea kuuza kwa bei kubwa baadaye. Unaona watu wote hawa wanakwenda kwenye vituo, kila mtu apate tiketi yake, na ndio tutakavyojaza uwanja. Mimi nawaahidi kwa 100%, sina mashaka yoyote na mashabiki wa Young Africans, tutakwenda kuujaza uwanja mapema vizuri, na tutakuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi tukiwa na vibe kubwa kuliko klabu yoyote ile Afrika.
Ali, labda pengine mmefanya matamasha mengi ya wiki ya mwananchi. Tamasha hili unaenda kuliona na kwa tamasha aina gani? Ubunifu umeongezeka au tutegemee mengi mazuri zaidi?
Tumeboresha baadhi ya matukio, tumeongeza baadhi ya matukio ambayo kwa mara ya kwanza mtayaona kwenye kilele. Sisi tamasha lilivyokwisha lile, tulipita kwenye baadhi ya viongozi wetu wa matawi kukusanya maoni, nini tukiboresha. Ndio maana hata hii idea ya kusambaza miamvuli Dar es Salaam ilitokea kwenye matawi, kwamba watu walikuwa wana complain kupata tiketi kumekuwa na shida. Kwa safari hii tumewarahisishia kwenye maeneo mbalimbali kupeleka miamvuli watu wapate tiketi. Kwa hiyo tukaja kwenye tamasha lenyewe pia tukapata maoni, vitu gani viongezwe, watu wanataka burudani za namna gani, mambo gani tuyapunguze. Kwa hiyo kuzingatia maoni yote hayo, na waahidi ndugu zangu waandishi wa habari, daraja la ubora ambalo tulikuwa nalo mwaka jana, mwaka huu limepanda mara 10 yake. Tumeongeza vitu vingi vipya, nashindwa kuviongea sasa hivi hapa, sije mkastaajabu tu kashangaa vishafanyika. Kwa hiyo tumetulia kwanza, tumehold. Kuanzia siku ya Alhamis tutaanza kuwaambia ni vitu gani vipya mtaviona kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Bana, shukrani sana, shukrani sana mwenyekiti.
Samahani, samahani, samahani.
Ali na Viola.